Love does not protect you from getting hurt, but love allows forgiveness. Love will not stop you from saying hurtful things. Love demands a heartfelt apology. Love does not make you less annoyed by little things, but love will help you focus on what really matters.
Mimi na Juliana tulikutana kwa mara ya kwanza Clock Tower tukiwa tunasoma masomo ya kujiandaa kwenda form 1. Siku nilipojua Mungu amejibu maombi, ulituita nyumbani kwa Mama Maleko. Na siku hiyo ilikuwa ni, siwezi kuielezea hiyo siku. Rafiki yangu, kulikuwa kuna marafiki wengi na nilipata kibali cha kuintroduciwa kwa rafiki mmoja tu anaitwa Zainab. Na kulikuwa kuna mkaka mwingine pale, na huyo kaka sikuambiwa hata jina lake. Lakini cha ajabu nilikaa pembeni yake tukapiga story. Kaka mwenyewe alikuwa ametoka Finland by the way. And hakuniintroduce hata jina lake. I have no idea why. But nilipoondoka, nilipofika nyumbani, nilipokea simu ya Juliana na alisema hello. Na mimi nilisema hello, nikategemea Juliana ataniambia hello, lakini Juliana aliniambia maneno manne, he is the one.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa yako na mimi, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa yako na mimi Juliana, kwa kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
In Finland was when we got to know each other better, because there we lived together, we socialized together, and I got to know a different kind of Kevin. A Kevin who's very responsible, very disciplined. Kevin who's very passionate, very determined. But with all these characteristics and qualities, Kevin is incomplete. And that is why today he married Juliana. And I'd like to finish off by wishing the newlyweds, Kevin and Juliana, may God bless you with a lifetime of joy and happiness.
Mimi na Juliana tumekutana tuseme ni kama miaka 10 sasa hivi. Nakumbuka nilikuwa chuo Uingereza, nilikuwa mwaka wa pili. Na siku hiyo, yani naikumbuka as if it was yesterday. Nilikuwa kwenye basi. Lakini that day niliona tu nimsalimie, nikamuuliza, "Are you Tanzanian?" Na Juliana akajibu yes, na alikuwa yuko na watoto wawili. Kwa hiyo alikuwa anaongea Kiswahili siku hiyo kwa sababu wale watoto walikuwa wana child minder, na ndio maana alikuwa anaongea Kiswahili kwenye hilo basi. Lakini I think all that was just a good reason for me to meet her. Akasema, "Yes, I'm Tanzania." Nikasema, "Oh, na mimi pia Mtanzania."
And then akasema, kama nakumbuka vizuri, akasema, "Oh, kwa hiyo unaenda wapi?" Nikasema, "Ah, mimi niko naenda lecture, I have a class." Akasema, "Where?" Nikamtajia chuo nilichokuwa nasoma. Akasema, "Oh, that's really nice. Unajua nini? Huwa napenda sana ile library yenu. Naomba niwe natumia library card yako." Miaka 3 iliyopita ilikuwa birthday yangu. Nikaalika rafiki zangu wa karibu na wakaja. Sasa katika hao marafiki, one of the couples walikuwa recently married na walikuwa wana mtoto. Sasa Julie anapenda picha. Sijui kama wote mnajua, lakini Juliana anapenda picha sana. Akamwomba rafiki yangu, naomba huyo mtoto nipige naye picha. Nikawa nimepost ile picha. Siku hiyo nimepost, for some odd reason Kevin aliona ile picha ya Juliana amebeba mtoto. Aliona ile picha na alihuzunika sana. Akafikiri ndio amemkosa, Juliana is married na Juliana ndio ameshapata na mtoto.
Kwa kweli, this is my place. And when you say nakupenda, I feel it. When you say tunaweza, I believe it. And if tuko pamoja, baby, will you say milele? Sema milele. Tafadhali, sema milele. Baby, usijali. And if tuko pamoja, baby, won't you say milele? I know when you tell me, nitasikia in your voice.
Kevin anakupenda sana. Unakumbuka siku ile mlipokuwa sebleni, alikimbia akaja jikoni akaniambia, "Dakaro, nimesumuliwa sana kuhusu jinsi ulivyoniongelea hapa. Nashukuru sana. Mbona ulinyamaza kimya?" Ilipita miezi mingi sikuwaambia kwamba nilijua wanatoka wote, kwa sababu najua tena udaku mie sipendi. Nilinyamaza kimya, phew! Nikasubiri mpaka yeye mwenyewe akablow, akasema, "Dakaro, kumbe unajua hii kitu muda wote." Nikasema